Sifa we Mungu. Pokea sifa we Mungu we. Pokea sifa we Baba we. Haleluya. Oh, haleluya. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Twende hivi mikono, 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 tuonyeshe mikono kwa zoezi. Twende. Oh, twende, twende. Oh, haleluya. Mũteti ecirie Jehova ndaigua. Oh, haleluya, ndeithia andũ ethĩ. Mũtigetage nĩkĩ mũtarĩ andũ aitũ. Oi, Jehova raigatũngĩigua watho wake. Athamakire wakete. Haleluya, ndeithia andũ njĩra-inĩ ciaku. Hey, Jehova raigatũngĩigua watho wake. Haleluya, ndeithia andũ ethĩ.
Bwana Yesu atukuzwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ningali safarini katika wokovu. Kristo amenilinda, amekuwa pamoja nami, nimemwona katika kila hali. Bwana Yesu atukuzwe. Nawaletea ni neno nikiwa nimeokoka, lakini kabla nilete neno la Mungu, kwanza ningependa kukutambua wewe uliye mgeni, pengine umekuja kwa safari ya kwanza. Hili ni kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Kagoto, tukiongozwa na Reverend John Githinji. Sikia ukiwa pahali panapostahili, na zaidi ya yote tumekukaribisha. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Ndũnjĩre ũcio ũngĩ Kagoto nĩ twendete andũ. Mwambie na Kiswahili, Kagoto tunapenda watu na tumekukaribisha sana kwa ibada ya leo. Bwana Yesu arogocwo. Sasa fungua nami katika Mathayo 11:29. Mathayo today. Matthew, good. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. 30. For my yoke is easy and my burden is light. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu atukuzwe. Let us go to Philippians 3:17.
Philippians 3 verse 17. Wafilipi 3:17. Join with others in following my example, brothers, and take note of those who live according to the pattern we gave you. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa nyinyi. For as I have often told you before, and now say again, even with tears, many live as enemies of the cross of Christ. Twende hiyo ingine. Their destiny is destruction. Their God is their stomach. Their glory is in their shame. Their mind is on earthly things. But our citizenship is in heaven, and we eagerly wait a Savior from there, the Lord Jesus Christ. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kuleteni neno lenye mada to emulate Christ character, kuiga tabia ya Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Kuiga tabia ya Yesu. Wakati nimesema kuhusu to emulate ama kuiga, that is when Bwana Yesu atukuzwe. We need to do something. Wakati unamuiga mtu, unastahili kufanya nini? Hallelujah. To emulate, it is to strive to equal. Yani ni kugeria kuiganana kana kuhanana. Bwana Yesu atukuzwe. And another thing of to match. Bwana Yesu atukuzwe. When you are mnajaribu kufanana, wakati mnasema mambo inafanana. Bwana Yesu atukuzwe. Yani na kizungu tunasema we are imitating or we are matching. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa ningependa nikuambie kumuhusu Kristo mwana wa Mungu. Hallelujah. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba naye Yesu akanena katika Mathayo ile 11 mahali tumesoma, na inasema take my yoke, chukua nira yangu, and learn from me. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa wakati wewe na mimi tulipokea Yesu, haleluya, Yesu anakuambia kuja kwangu, si ati utakuwa kwa nira. Haleluya. Nira ndiyo uko nayo. Haleluya. Nira, what nira ni nini? Ni mũrũ icoki. Haleluya. Ndiũ kana mũrĩ muona bunda igĩrĩ igĩrĩ ciohanĩtio cigĩkua kĩmũgo ĩrĩa ngari yake. Bwana Yesu atukuzwe. Huwa wanafungwa, haleluya, na ile kitu ndo tunaita nira, ile yenye inakuja kwa shingo. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati Yesu anakwambia nira yangu, haleluya, take my yoke and learn from me. Haleluya. Yaani unashikamana na Mungu ama na Kristo mwenyewe, na anakuambia ya kwamba na wewe utajifunza, haleluya, kwangu. And this has been a problem of many years. Kama sasa Gen Z walikuwa wamesema watakuja makanisani. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu gani? Ni mfano mlikuwa imewekwa mzuri na kanisa. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell us today what is our Lord today saying. Hallelujah. Ya kwamba ndio mmeitanishwa nami, ndio Ndiũkana kĩu ndaria kĩritũ mũno. Haleluya. Nasema nini wapendwa? Kuna sijaifanya utafiti, no kwĩ mũndũ anjĩrire atĩ andũ erĩ mahikanĩtie nĩ mahananaga. Kĩu ndaiguĩte na ithe wa Shirũi. Nĩarĩ ndarĩria tene. Ndĩraririkanaga ciugo icio. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba watu ambao wameingia kwa uhusiano huwa wanafanana. Haleluya. Kwa nini? Moja ya mambo ni kwa sababu wewe ukijua tabia ya huyu hautafanya ile, yani hautafanya kinyume na mapenzi yake. Oh, praise be to Jesus. Yani sasa utakuwa ukifanya, yani kama sasa ni Mama Shiro na Baba Shiro kufanya jambo, kuna mambo venye atafanya akijua hata Baba Shiro kama ni yeye angekuwa mahali hapa angefanya hivi. Praise be to Jesus. I want to ask you a question because najua kila mmoja ambaye alikuja huku anajielewa. Haleluya. Tabia na maadili yako, haleluya, inalingana na Ukristo. Aya. Ndoria na Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, mũtugo waku rĩ, haleluya, na mĩkĩre yaku ya maũndũ rĩ, haleluya, nĩringaine na Mwathani kana nĩringaine na ũrĩa wĩtĩkĩtie. Bwana Yesu atukuzwe. We should emulate Christ. Hallelujah. We have so many verses in the Bible. Hallelujah. Be imitators of me. Hallelujah. Nyinyi fuateni. Hallelujah. Hata Yohana 13:15, Yesu akawaambia mitume ya kwamba nanyi muwe mkifanya hivi hivi. Hallelujah. Follow my footsteps. Bwana Yesu atukuzwe. But have you been following them? Yes, you are born again. Ah, no doubt of that. Hallelujah. No doubt. Hata sipingi umeokoka. Hallelujah. Lakini maadili yako inalingana na Mungu. Haya. Bwana Yesu atukuzwe. Maadili yako. Yesu anasema sasa pale 28, hebu pekee Mathayo hiyo yenye tumesoma, yenye tumeanza 11:28 inasema njooni. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Praise God. Tuanze 28. Bwana Yesu atukuzwe. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kwenye na wewe kulemewa, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Ndio ya watu walikuja kwake. Haleluya. But there is another step. Haleluya. Inaelekea ukikuja kwake ndio. Haleluya. Lakini baada ya kuja kwa Yesu, haleluya, baada ya kuitanishwa naye, baada ya kuwa Mkristo, haleluya, the next step iko 29 na inasema ya kwamba nyinyi jifunzeni, mimi ni jitieni nira yangu, jifunze kwangu. Haleluya. Learn from me. Bwana Yesu atukuzwe. Learn. What do you need to know by the word learn? Hallelujah. Why somebody is called a learner? A learner is a disciple. A learner is a follower. Hallelujah. Nasema nini wapendwa? Kuwa wewe unasoma ama unajifunza ni kwa sababu wewe umekubali. Hallelujah. Si ulishakubali kwa Yesu pale 28, lakini 29 inakuambia jifunze kutoka kwangu. Hallelujah. And I have been repeating this long kutoka nilianza kuhubiri. Hallelujah. Miaka yangu mingi nikihubiri, kuna kitu siachai kwa Biblia. Ya kwamba wewe soma neno la Mungu. Hallelujah. So that you can know the will of God, so that you can know the mind of God, so that you can know the character. Hallelujah. Ili ujue hata tabia ya Mungu. Bwana Yesu arogocwo. Ndio watu wengi ni Wakristo, but pole sana maadili. Haleluya. Tabia hailingani na mwenye munahubiri. Praise be to Jesus. Hailingani na ambaye Umemkiri? Praise be to Jesus. How many people wanajua umeokoka? Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Na si kwa mdomo, hapana. Jina la Bwana litukuzwe. Ni wangapi wanatambua, haleluya, ya kwamba wewe ni mcha Mungu? Nimetumia jina mcha Mungu kwa sababu kumcha Bwana, unajua ushuhuda unasema mimi nimeokoka. Haleluya. Na si jana, siku ingine juzi nikaandika nikawaambia wapendwa, mjue ya kwamba this is the fact truth. Haleluya. Ya kwamba upende usipende. Haleluya. The Gen Zs walikuwa wanasema they are correcting the error that the parents did. Ama Mungu jua hiyo. Bwana Yesu atukuzwe. They are correcting the error. The error ni makosa. Haleluya. Iliyofanywa na wazazi. Haleluya. Na kuuliza wewe, ndio si umetoka kwa nyumba? Si kuna watu umeitanishwa na wao? Ndio. Haleluya. Si uko pengine wewe ni bwana, wewe ni mama. Haleluya. Wewe ni kijana. This is the hard truth. Haleluya. Nitakwambia kwa bure. Upende usipende, kesho utaulizwa. Kuna watu watakuuliza no magakororoka naye no nĩ makamenya ũyũ ti mũtugo wa mami. Mwathani Jesũ arogocwo. Atĩ ũtikĩ ũyũ ti mũtugo wa mami. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Kuna hadithi huwa inapeanwa mara mingi sana. Ndikana mũno waigua karũgano karĩa ka mũthuri ũrĩa wathire itũũra akĩũria mũndũ akĩũkora ciana agĩciũria ta andũ arai agĩkorwo twana tũgĩthaka, watoto wakicheza, akawaambia otorũngĩcithiĩ harĩa nyina agĩkĩũria harĩa ũkore twana ũtwĩre ndamwĩhoya mũndũ arĩ kwa mũtumia ũrĩa mũhonoku. Twana tũtũ tũtirĩ na aciari, twana tũkĩonania aca nĩ kwa nyina wa ng'ania, tukuga aca nĩ kwa nyina wa ng'ania. Bwana Yesu atukuzwe. Tukira na ihi no kwa nyina wa ng'ania nĩ kwega. Tuothe tukĩoya mũkũrinũ ũrĩa tondũ arĩ mũkũrinũ nĩguo kwĩrĩkagana agĩtwarwo kwa mũciĩ. Haleluya. Atwarirwo mũciĩ ũmwe wa mũtumia ũmwe wa itũũra rĩu. Haleluya. Ng'ano iria ciarĩ kũu ciarĩ hwaĩ-inĩ, jioni ndo kulikuwa na mambo. Watoto wakiulizwa, kwani ni wapi mlikuwa? Wanasema nini? Tulikuwa kupeleka mzee mwingine kwa mama ambaye ameokoka. Hebu uliza, nikipatana mtoto wako atasema umeokoka? Sasa nikienda ile Sunday school, niingie niwaulize, haleluya, hebu nipelekeni kwa mzazi ambaye ameokoka. Ukumaje kuwa kwa elder. Okay, kwa reverend. Ai. Nicho mutumia ũhonokete. Bwana Yesu atukuzwe. What a shame. Haleluya. Huwa ninaambia kwanza, nikikuja kwa ushirika huwa ninafunza sana na ninawaambia 88% of Kenyans were Christians. Haleluya. Ndio sisi ni Wakristo, tumekiri na mdomo ya kwamba tumeokoka. Haleluya. Hebu niambie, mzazi mmoja akaulizwa, atumako kupeleka mzae kwa mama amefanya nini? Mama akauliza mtoto, kwani mimi sijaokoka? Ai, na wewe unataka ng'ombe na punda. Haya. Oh, nitaja kumukamata. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. What am I saying? Wewe unaweza ona Ruto useme Ruto toka. Haleluya. Hebu jiulize watoto wako, watu wenu watausema nini? Inawahana toka. Tena hii tunaweza tungikirungana kwa Macharia. Ngirwa Macharia ni. Haleluya. Tuseme ya kwamba ndio. Haleluya. Hebu jiulize. Kũngĩtua kũgĩa marũrũngano ma mũciĩ rĩ, tori Ũngĩ wĩ mũhonoku. Bwana Yesu atukuzwe. Hadi hapo tuko pamoja. Haleluya. Nimesema nitaleta injili hii kwa upole. Haleluya. Ili wewe ufahamu ya kwamba as the government it is, ndivyo jamii ziko. Haya. Tera ũcio ũngĩ ũngĩkona bũrũri ũthũkĩte, ona mũciĩ nĩguo kũhana. Hanjĩrĩra ũcio ũngĩ ũguo. Koguo mũkĩona Ruto mũkamenya ana atongoria twĩ nao mĩciĩ. They are very corrupt. They are very wealthy. Hallelujah. Ndio mnasema vijana wamefanya, wewe jua kwako kuna kuchwa. This is the hardest truth. Hallelujah. The hardest truth. Ni thaici marũrũnganire. Ndũkĩmenya maroka kũrũrũngana gwaku. Hallelujah. Vijana hoye. Iroka kũmũcakithia. Ndeka atĩa? Ndamũneana. The hardest truth. Hallelujah. Ni eti kwamba saa nikiuliza kwako wewe mwanoko, maadili yako ndo inasema tondu gwaku ti wĩthambia indo ũkĩruga nĩ ũkĩarĩria ciana ciaku nĩ Mwathani agocwo. Hapana, ni maadili yako inafunza. Bwana Yesu atukuzwe. I want to see, nataka uone kwenye the government, kwani nani ameweka pale? Si ni sisi? Hallelujah. Nani aliwachagua? Ni sisi. Tulichagua mtu. Tell me who is your friend and I'm gonna tell you your character. Are you emulating Christ? Wewe umemuiga Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe umemuiga Kristo. This is the hardest truth. One day you're gonna answer. Na niliambia mtu Ukristo si Mwathani agocwo. It is character. Tell ũcio ũngĩ, it is character. Tamwĩra ũhonoki ũrehaga mũtugo. Kĩu ũngĩandĩka ibuku korwo nĩ wandĩkaga, wandĩke ũhonoka, kĩhonoko kĩrehaga kĩ? Salvations bring character. Hallelujah. And that's why the Bible says, nitamtumieni msaidizi, na wakati msaidizi atakuja atawapa mambo mawili. Haleluya. Kitu cha kwanza, haleluya, ambacho Roho Mtakatifu akija anakupatia. Andũ aingĩ mendete iheo mũno. Yes. But let me tell you something. A gift without character. Sasa fungua nami katika Mathayo 11:29. Mathayo, today. Matthew, good. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. 30. For my yoke is easy and my burden is light. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu atukuzwe. Let us go to Philippians 3:17. Philippians 3 verse 17. Wafilipi 3:17. Join with others in following my example Brothers, and take note of those who live according to the pattern we gave you. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa nyinyi. For as I have often told you before, and now say again, even with tears, many live as enemies of the cross of Christ. Twende hiyo ingine. Their destiny is destruction. Their God is their stomach. Their glory is in their shame. Their mind is on earthly things. But our citizenship is in heaven, and we eagerly wait a Savior from there, the Lord Jesus Christ. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kuleteni neno lenye mada to emulate Christ character. Kuiga tabia ya Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Kuiga tabia ya Yesu. Wakati nimesema kuhusu to emulate ama kuiga, that is when Bwana Yesu atukuzwe. We need to do something. Wakati unamuiga mtu, unastahili kufanya nini? Hallelujah. To emulate, it is to strive to equal. Yani ni kugeria kuiganana kana kuhanana. Bwana Yesu atukuzwe. And another thing, or to match. Bwana Yesu atukuzwe. When you are mnajaribu kufanana, wakati mnasema mambo inafanana. Bwana Yesu atukuzwe. Yani na kizungu tunasema we are imitating or we are matching. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa ningependa nikuambie kumuhusu Kristo mwana wa Mungu. Hallelujah. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba naye Yesu akanena katika Mathayo ile 11 mahali tumesoma, na inasema take my yoke, chukua nira yangu, and learn from me. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa wakati wewe na mimi tulipokea Yesu, haleluya, Yesu anakuambia kuja kwangu, si ati utakuwa kwa nira. Haleluya. Nira ndiyo uko nayo. Haleluya. Nira, what nira ni nini? Ni mũrũ icoki. Haleluya. Ndiũ kana mũrĩ muona bunda igĩrĩ igĩrĩ ciohanĩtio cigĩkua kĩmũgo ĩrĩa ngari yake. Bwana Yesu atukuzwe. Huwa wanafungwa, haleluya, na ile kitu ndo tunaita nira, ile yenye inakuja kwa shingo. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati Yesu anakwambia nira yangu, haleluya, take my yoke and learn from me. Haleluya. Yaani unashikamana na Mungu ama na Kristo mwenyewe, na anakuambia ya kwamba na wewe utajifunza, haleluya, kwangu. And this has been a problem of many years. Kama sasa Gen Z walikuwa wamesema watakuja makanisani. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu gani? Ni mfano mlikuwa imewekwa mzuri na kanisa. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell us today what is our Lord today saying. Hallelujah. Ya kwamba ndio mmeitanishwa nami, ndio mmekuja na mnasema tumeshikamana. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini tabia zenu hazinikai. Hey, ndio kana ndaria kirito muno. Hallelujah. Nasema nini wapendwa?
Hiti no kwĩ mũndũ anjĩrire atĩ andũ erĩ mahikanĩtie nĩ mahananaga. Kĩu ndaiguĩte na ithe wa Shirũ nĩ arĩ ndarĩria tene. Ndaririkanaga ciugo icio. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba watu ambao wameingia kwa uhusiano huwa wanafanana. Haleluya. Kwa nini? Moja ya mambo ni kwa sababu wewe ukijua tabia ya huyu hautafanya ile, yani hautafanya kinyume na mapenzi yake. Oh, praise be to Jesus. Yani sasa utakuwa ukifanya, yani kama sasa ni Mama Shiro na Baba Shiro kufanya jambo, kuna mambo venye atafanya akijua hata Baba Shiro kama ni yeye angekuwa mahali hapa angefanya hivi. Praise be to Jesus. I want to ask you a question because najua kila mmoja ambaye alikuja huku anajielewa. Haleluya. Tabia na maadili yako, haleluya, inalingana na Ukristo. Aya. Ndoria na Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, mũtugo waku rĩ, haleluya, na mĩkĩre yaku ya maũndũ rĩ, haleluya, nĩringaine na Mwathani kana nĩringaine na ũrĩa wĩtĩkĩtie. Bwana Yesu atukuzwe. We should emulate Christ. Hallelujah. We have so many verses in the Bible. Hallelujah. Be imitators of me. Hallelujah. Nyinyi fuateni. Hallelujah. Hata Yohana 13:15 Yesu akaambia mitume ya kwamba nanyi muwe mkifanya hivi hivi. Hallelujah. Follow my footsteps. Bwana Yesu atukuzwe. But have you been following them? Yes, you are born again. Ah, no doubt of that. Hallelujah. No doubt. Hata sipingi umeokoka. Hallelujah. Lakini maadili yako inalingana na Mungu. Haya. Bwana Yesu atukuzwe. Maadili yako. Yesu anasema si hata pale 28, hebu tuweke Mathayo hiyo yenye tumesoma, yenye tumeanza 11:28 inasema njooni. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Praise God. Tuanze 28. Bwana Yesu atukuzwe. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kwenye na wewe kulemewa, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Ndio ya watu walikuja kwake. Haleluya. But there is another step. Haleluya. Inaelekea ukikuja kwake ndio. Haleluya. Lakini baada ya kuja kwa Yesu, haleluya, baada ya kuitanishwa naye, baada ya kuwa Mkristo, haleluya, the next step iko 29 na inasema ya kwamba nyinyi jifunzeni, mimi ni jitieni nira yangu, jifunze kwangu. Haleluya. Learn from me. Bwana Yesu atukuzwe. Learn. What do we need to know by the word learn? Hallelujah. Why somebody is called a learner? A learner is a disciple. A learner is a follower. Hallelujah. Nasema nini wapendwa? Kuwa wewe unasoma ama unajifunza ni kwa sababu wewe umekubali. Hallelujah. Si ulishakubali kwa Yesu pale 28, lakini 29 inakwambia jifunze kutoka kwangu. Hallelujah. And I have been repeating this long kutoka nilianza kuhubiri. Hallelujah. Miaka yangu mingi nikihubiri, kuna kitu siachagi kwa Biblia ya kwamba wewe soma neno la Mungu. Hallelujah. So that you can know the will of God, so that you can know the mind of God, so that you can know the character. Hallelujah. Ili ujue hata tabia ya Mungu. Bwana Yesu arogocwo. Ndio watu wengi ni Wakristo, but pole sana maadili. Hallelujah. Tabia hailingani na mwenye munahubiri. Praise be to Jesus. Hailingani na ambaye umemkiri. Praise be to Jesus. How many people wanajua umeokoka? Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Na si kwa mdomo, hapana.
Nimetumia jina mcha Mungu kwa sababu kumcha Bwana, unajua ushuhuda unasema mimi nimeokoka. Haleluya. Na si jana, siku nyingine juzi nikaandika nikawaambia wapendwa, mjue ya kwamba this is the fact truth. Haleluya. Ya kwamba upende usipende. Haleluya. The Gen Zs walikuwa wanasema they are correcting the error that the parents did. Ama Mungu jua hiyo. Bwana Yesu atukuzwe. They are correcting the error. The error ni makosa. Haleluya. Iliyofanywa na wazazi. Haleluya. Na kuuliza wewe, ndio umetoka kwa nyumba? Si kuna watu umeitanishwa na wao? Ndio. Haleluya. Si uko pengine wewe ni bwana, wewe ni mama. Haleluya. Wewe ni kijana. This is the hard truth. Haleluya. Nitakwambia kwa bure. Upende usipende, kesho utaulizwa. Kuna watu watakuuliza, no magakororoka naye, no nĩ makamenya ũyũ ti mũtugo wa mami. Mwathani Jesũ arogocwo. Atĩ ũtikĩ? Ũyũ ti mũtugo wa mami. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Kuna hadithi huwa inapeanwa mara mingi sana. Ndikana mũno mwaigua karũgano karĩa ka mũthuri ũrĩa wathire itũũra akĩũria mũndũ akĩũkora ciana agĩciũria ta andũ arai agĩkorwo twana tũgĩthaka, watoto wakicheza, akawaambia otorũngĩciria harĩa nyina arĩkĩũthia harĩa ũkore twana ũtwĩre ndamwĩhoya mũndũ arĩ kwa mũtumia ũrĩa mũhonoku. Twana tũtũ tũtirĩ na aciari, twana tũkĩũrĩria aciari kwa nyina wa ng'ania, tukugaca nĩ kwa nyina wa ng'ania. Bwana Yesu atukuzwe. Tukira na ihi no kwa nyina wa ng'ania nĩ kwega. Tuothe tukio mũkũrinũ ũrĩa tondũ arĩ mũkũrinũ nĩguo kwĩrĩkagana. Agĩtwarwo kwa mũciĩ. Haleluya. Atwarirwo mũciĩ ũmwe wa mũtumia ũmwe wa itũũra rĩu. Haleluya. Ng'ano iria ciarĩ kũu ciarĩ hwaĩ-inĩ. Jioni ndo kulikuwa na mambo. Watoto wakiulizwa, kwani ni wapi mlikuwa? Wanasema nini? Tulikuwa kupeleka mzee mwingine kwa mama ambaye ameokoka. Hebu uliza, nikipatana mtoto wako atasema umeokoka? Sasa nikienda ile Sunday school, niingie niwaulize, haleluya, hebu nipelekeni kwa mzazi ambaye ameokoka. Kwa maje kuwa kwa elder. Okay, kwa reverend. Ai. Nicho mtumia uhonokete. Bwana Yesu atukuzwe. What a shame. Haleluya. Huwa ninaambia kwanza, nikikuja kwa ushirika huwa ninafunza sana na ninawaambia 88% of Kenyans were Christians. Haleluya. Ndio sisi ni Wakristo, tumekiri na mdomo ya kwamba tumeokoka. Haleluya. Hebu niambie, mzazi mmoja akaulizwa, atumako kupeleka mzae kwa mama amefanya nini? Mama akauliza mtoto, kwani mimi sijaokoka? Ai, na wewe unataka ng'ombe na punda. Haya. Oh, nitaja kumkamata. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. What am I saying? Wewe unaweza ona Ruto useme Ruto toka. Haleluya. Hebu jiulize watoto wako, watu wenu watausema nini? Inawana toka. Tena hivi tunaweza tungikirugana kwa Macharia. Ngirwa Macharia ni. Haleluya. Tuseme ya kwamba ndio. Haleluya. Hebu jiulize. Kũngĩtua kũgĩa marũrũngano ma mũciĩ rĩ, tori ũcio ũngĩ wĩ mũhonoku. Bwana Yesu atukuzwe. Hadi hapo tuko pamoja. Haleluya. Nimesema nitaleta injili hii kwa upole. Haleluya. Ili wewe ufahamu ya kwamba as the government it is, ndivyo jamii ziko.
Aya. Tera ũcio ũngĩ, ũngĩkona bũrũri ũthũkĩte, ona mũciĩ nĩguo ũhana. Hanjĩrĩra ũcio ũngĩ ũguo. Koguo mũkĩona Ruto mũkamenya ana atongoria twĩnao mĩciĩ. They are very corrupt. They are very wealthy. Hallelujah. Ndio mnasema vijana wamefanya, wewe jua kwako kuna kuchwa. This is the hardest truth. Hallelujah. The hardest truth. Ni nasema rũrũkanire. Ndũkĩmenya maroka kũrũrũngana gwaku. Hallelujah. Vijana hoye. Iroka kũmũcakithia. Ndeka atĩa? Ndamũneana. The hardest truth. Hallelujah. Ni eti kwamba saa hii nikiuliza kwako wewe mũhonoku, maadili yako ndo inasema tondu gwaku ti ũgĩthambia indo ũkĩruga nĩ ũkĩarĩria ciana ciaku nĩ Mwathani agocwo. Hapana, ni maadili yako inafunza. Bwana Yesu atukuzwe. I want to see, nataka uone kwenye the government, kwani nani ameweka pale? Si sisi? Hallelujah. Nani aliwachagua? Ni sisi. Tulichagua mtu. Tell me who is your friend and I'm going to tell you your character. Are you emulating Christ? Wewe umemuiga Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe umemuiga Kristo. This is the hardest truth. One day you're gonna answer. Na niliambia mtu Ukristo si Mwathani agocwo. It is character. Tell ũcio ũngĩ, it is character. Tamwĩra ũhonoki ũrehaga mũtugo. Kĩu ũngĩandĩka ibuku korwo nĩ wandĩkaga, wandĩke ũhonoka, kĩhonoko kĩrehaga kĩ? Salvations bring character. Hallelujah. And that's why the Bible says, nitamtumieni msaidizi, na wakati msaidizi atakuja atawapa mambo mawili. Hallelujah. Kitu cha kwanza, haleluya, ambacho Roho Mtakatifu akija anakupatia. Andũ aingĩ mendete iheo mũno. Yes. But let me tell you something. A gift without character. Ũrehagĩrwo itunda. Na ũkareherwo kĩ? Kĩheo. Hallelujah. No kĩrĩa gĩ gĩa bata mũno nĩ itunda. Atĩ nĩ kĩ? Na itunda rĩrĩ rĩtanagio love. Mũtiũgwete? Ta wagweta ũkeuga atĩ ĩndĩ mwendani. Toko hau na mwana wakwa akiugira ndirĩ mũhonoku, mũndũ ti mũhonoku. Are you kind? Hallelujah. Are you faithful? Hallelujah. Sasa sijui kama umeona zinakuja na tabia. Hallelujah. Sasa niambie, sasa ikiwa mnataka kuhudumu, and this now has been for many years. This is why the church, na nduma nene nĩyoka. Handũ tume ũtheri, nduma-inĩ tũthiĩ ũtheri-inĩ, nduma nene ĩka atĩa? Tondũ kwĩna thĩna, kuko na shida. Hallelujah. Because leo hii qualifications za kukuchagua kama kiongozi, one, faithfulness, si ndio? Ile tuheagwo nacio ũtongoria ũguo nĩma. Not only faithfulness. Faithfulness tunaiangalia na njia nyingi. Moja, are you faithful to your spouse? Rĩu mũkĩra andũ mũkiuga atĩ Ruto must go. Anawe kamba kwĩra andũ even me I must come out of this family. Hallelujah. Because wengi hata mmepewa watoto na umekuja leo kanisani na watoto wako yuko hapa.
Ũcio kũtũ nĩ wahunjia Mwathani. Mwathani Jesũ arogocwo. Are you faithful in teaching? Hallelujah. Are you faithful in teaching? Hallelujah. You are child the ways of God. Kwa maadili, kwa tabia, mtoto anaiga mama yake ama baba yake. Hallelujah. Ithuĩ mũtiendete mũno nginya roho ũrĩa wa Ũgĩkũyũ ugaga, ngima imako. Koguo ona mũtu ũcio Ruto nĩ umĩte kũrĩ ithuĩ. Tera ũcio ũngĩ aumĩte kũrĩ ithuĩ. Tawe anatongoria ũcio mũrauga oru mumĩte kũrĩ ũ? I can tell you for sure, ingĩthiĩ gũta mũgũnda ndĩmorie, are you a Muslim or a Christian? Oh God. Muonie makĩhĩta naki? Ninaapa ya kwamba hii ni nini? Ni Korani. Where have we failed? Ni wakati tulikosa maadili. Hebu ambia mwingine, ni wakati tulikosa maadili. Haleluya. Na Yesu anasema, njooni kwangu, mimi ni mpole. We, ciana ũguo cirahũyũkaga ona ta marĩ ahoreri. Maumĩte kũ? O, ti ithuĩ tũciarĩte. Ithuĩ mũteithia ngima yumaga mũtu-inĩ. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell you that is how our homes are. I can tell you 88% of the church, they are in cry. Kama haobei mtoto, kama ni bwana ni ndoa iko na shida. Haleluya. Na sasa hawafichi, wanafanya mambo dhahiri ukionekana. And I can tell you utalia. Kesho mtoto ukimwambia kwa nini unafanya hivi hapa, mami. Haleluya. Tulia na Ngai. Tiga mona njĩra ta marauga ũru. Ũmũthĩ Ruto angĩhĩtithania akinya haha kana ũmwe wa MPs akinya haha, no mwĩtĩkĩre arũgame haha? Rĩu ngĩmũinie mĩtwe tene nginya ĩtarĩkĩtie. Ũguo noguo rũciũ. Tera ũcio ũngĩ waga kwĩhũga rũciũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Rũciũ. Rũciũ kwĩna thĩna. Nilikuja hapa nikawaambia mmetumwa kama mwanakondoo. Mnaririkana? Gatagatĩ-inĩ ka kĩ? Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ mũtũmĩtwo. Kwa hiyo ndoa ulitumwa. Kwa hiyo boma ulitumwa. Kwa hiyo maeneo ulitumwa. Maadili yako ndio ilikuwa inafaa kubadilisha. Haleluya. Lakini umekosa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Ũguo nĩguo tũhana. Tũkĩhonoka twarĩ ega mũno. Thĩna ũyũ agĩũka kanitha arĩ mwega mũno ahanagia Mwathani agocwo. Bwana u sehemu yaku. Tiguo kwainagwo. Ona ũkĩhonoka arĩ mwega mũno, ta ũcio ũkĩhonoka arĩ mwega biũ. Ũmũthĩ njũkire kũmũtema. By the way, njũkire gwecũhia ndinie njoke njohe. Tera ũcio ũngĩ, ũmũthĩ kũrohwo ũcoke ndume. Bwana Yesu arogocwo. Kwa sababu watu wengi wanapiga serikali hawajui wamekalia nini. Maikarire ihiga. Na rũrĩa. Bwana Yesu atukuzwe. I can tell us the truth. If you are not responsible, tomorrow, na wenye tunahubiri injili wanajua, thikũ ici gwetwo ngĩheana ũhoro wa the future, maũndũ marĩa magoka. Kama haukai vizuri, kesho kuna kilio na hasara. Tajiri ũcio ũngĩ ũguo na kĩhoto kĩa na rũgenge akĩigua. Mgeni tafadhali, tunaongeaga hivyo. Sikia hivi, ikiwa maadili yako na tabia yako sio njema, haleluya, kesho kuna kilio, kesho kuna hasara. Haleluya, kwa sababu haukufanya venye ilitakikana. Haleluya. Mwatukia ũ tori ũcio ũtũkĩtie ũ tondũ Mwathani aratwĩra nĩ mũhoreru na kĩ kĩngĩ, he is gentle and humble na mnyenyekevu. Bwana Yesu atukuzwe. See that character, humbleness. Bwana Yesu atukuzwe. A humble person.
Read in Micah 6 verse 8, the Bible says, and you must walk with me humbly. Hallelujah. So it is a condition for every believer. Mũtugo wothe wa mũndũ mwĩtĩkia, kĩndũ kĩa mbere akorwo mũhoreru. Hallelujah. Tondũ mũndũ mũhoreru ndagĩaga na ngũĩ na mũndũ wothe. Hallelujah. Hata many marriages have been ruined just because of lack of humbleness. Hallelujah. Lack of being gentle. Gentle iko kwa fruit. Humbleness. Oh. Hebu tenda muone ni mitugo, that character ya Mungu ndio imekosekana. Paulo akasema katika Wafilipi, na anasema vizuri, hebu niweke Filipi. Filipi, Paulo anawaambia, join with others in following my example. Huyu ni Paulo anawaambia, ambieni hata wengine. Haleluya. Na muunganike na wengine kufuata nyayo zangu. Bwana Yesu atukuzwe. Brothers, and take note of those who live according to this pattern. Tena ũcio ũngĩ nĩtũmenyekaga. Si wanasema those who live according to the what? To this pattern. Tutajulikana. Wajogera tukumenyeka. Tutajulikana. Tutajulikana na tunaangaliwa na wengi. Haleluya. Si mnaambiwa take note. Ana tu si take note. Na icio ngĩtwo kũria ũndũ ũrĩa honoku hau ti itũra rĩanyu kwanyu. Ingĩkĩmwĩra ta nyandĩkĩrai andũ arĩa honoku kwanyu. Wone nginya rĩtwa rĩaku rĩũkwaga hau. Na nĩwe wandĩka tini. Haiya. Nĩ mana ta ndaria rũtarĩ. Tondũ nawe ũkanjia kwĩyũria atĩrĩ, kamũira wandĩkĩte ndĩ mũhonoku ũkamba ũkaririkana. Na rĩu rĩ, ithe Kamau no uge ndĩ mũhonoku. Yes. Bwana Yesu atukuzwe. The character. Ndienda umenye we are taking note. Tena ũcio ũngĩ, we are taking note. Si uliona jinsi walikuwa na muktasari wa mambo ambao walikuwa na wame highlight. Hata wewe we are taking note. Watasia. We are taking note. Tukauga na nyina ng'ania ũcio. Ũcio no mũthii wa kanitha. Tena haya. Let me go. Hebu enda verse 18. For as I have often told you before, and now say again, even with tears, nikiwa na uchungu, many live as enemies. Mtumea, many are living as what? Ujue wakati maadili yako inakosa kulingana na Mungu. Haleluya. Wewe ni kama wewe ni adui wa msalaba. Haleluya. Unatuma kazi ya msalaba iwe ya bure. Haleluya. Jina la Bwana itukuzwe. Oh my. Hebu tuendelee 19. Their destiny. Hebu ambia mwingine, their destiny is destruction. Mtu mmoja ambaye ana maadili yake sio mema, mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni uharibifu. Kwa maana tumbo zao ni nini? Mungu wao ni nani? Ngai ciao nĩ nda ciao. Mungu wao ni tumbo. Utukufu wao ni katika fedha yao. Their minds is on earthly. Sio mimi nasoma, ndathoma Biblia. Mũtikone mũndũ ndoka kũtha. Hallelujah. We are reading the Bible. Tena ũyũ tũrathoma kĩrĩkanĩro. Kwĩna andũ ngai ciao nĩ nda ciao. Hallelujah. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩũmenya ũmũthĩ ingĩrĩa ndingiuga nĩ ũrĩte. One, that is selfishness. Can I ask you a question?
Is selfishness among our characters in these nowadays? Wĩyendi nĩ ũkoretwo wĩkuo matukũ marĩa tũrĩ. Oh, nĩcio icio mũrerwo wĩra waku nĩ Ngai yaku nĩkĩ? Ngai agũteithie na ndeithie. Tweherie o selfishness. Hallelujah. Their glory is in their shame. Their minds is on earthly things. They can do whatever it costs to get the materials of the earth, the earthly materials. Hallelujah. Here we have corruptions. Here we have bribery. Hallelujah. Here we have even adultery is among these. Hallelujah. To mbeca tu. Hallelujah. Tondũ rĩrĩa ũkwĩrirĩria mũndũ ũtarĩ waku rĩ, yeah? What is that? Oh my. How can you emulate Christ? Let me answer this question. I will give you like 5 or 6. How can you emulate Christ? By having faith on Christ. That means trusting him and following his footsteps. That is number one. By having faith on Christ, trusting him and following his footsteps. Hebu niwekee wa Thessalonike. First Thessalonians 1 verse 2 to 5. First Thessalonians, wa Thessalonike wa kwanza kwa 1, 2 hadi 5 na 8. First Thessalonians. Good. We always thank God for all of you, mentioning you in our prayers. We continually remember before our God the Father and the Father your work produced by faith, your labor prompted by love, and your endurance inspired by hope in the Lord Jesus. For we know, brothers, loved by God, that he has chosen you. Because our gospel came to you not simply with words, but with power, with the Holy Spirit, and with deep conviction. You know how we lived among you for your sake. End of Psalm 9. 8. Oh, hallelujah. The Lord's message rang out from you, not only in Macedonia and Achaia. Your faith in God, and I like that, your faith in God has become known everywhere. Bwana Yesu atukuzwe. Therefore, we do not need anything. We do not need to say anything about it. Wĩtĩkio waku harĩ Ngai. Bwana Yesu arogocwo. Inahitajika to be known everywhere. Tell us, okay, your faith in God, your trust in God need to be known. Hallelujah. Everywhere. Bwana Yesu atukuzwe. Oh. Number 2. How can we emulate Christ? By doing what pleases God, our Creator. By doing Jesus. We need to do what pleases our God. Hallelujah. Ambacho kinamfurahisha na hicho kitatuma watu wengi wajue, haleluya, ya kwamba wewe kweli umeokoka. Bwana Yesu atukuzwe. Praise be to Jesus. We need to please God. Number 3, we need to set, as Christ set an example in prayers, we need also to be prayerful. Hallelujah. Hiyo utaisoma katika Luka. Nakimbia sasa, Luka 22 42 hadi 44. Utaona Yesu pia yeye alikuwa muombaji. Hallelujah. Ikiwa leo mtoto wako haonagi ukiomba, yeah. Mwathani Jesũ arogocwo. Ona gwaku matiũĩ kana nĩ kũhoyagwo. Tori ũcio ũngĩ nĩ mũhoyagĩra irio. We, si ninauliza? Nakwambia uliza huyo mwenye mmeketi na yeye, umuulize kwenyu mnakuwa na maombi devotion peke yenu. Watoto wenyu watasema mnaombaga. Ati mama yangu baba yangu anaombaga. Wanafunzi wa Yesu walishuhudia, haleluya, Yesu alikuwa akiomba. Je, wako wanatambua unaombaga? How to emulate Christ? Have devotion to the word of God. Hiyo siachagi. Mahubiri zangu zote haikosagi hiyo. You need to have devotions of the word of God. Hata wakati mazito itawale wakujia watoto wako, hata maisha yako, watakumbuka neno la Mungu ni taa. Haleluya. Hata wakati giza itakuja, watapata uvumilivu kupitia neno la Mungu. Hata wakati majaribu itakuja, watajibu imeandikwa. Haleluya. Do you know many of our children, they are doing so many things. Hallelujah. Just because they are not taught the word of God. Kama mtu ajui, mtasema anajua. Sasa wewe unaweza kemea mtoto wako mwambie nilikufunza hata neno la Mungu, Mungu hapendi hii dhambi. Yeah? Ikiwa wewe mwenyewe husomagi Biblia na yeye. Twĩ hamwe. No tũkirire ihĩtia fulani kũngĩkorwo we ndũrĩ wamũkania na ndũrĩ wamũrutĩra nginya maandĩko-inĩ. Haleluya. Atĩ hana-rĩ nĩ handĩkĩtwo. No njũrie Jesi tũgũkĩmĩra atĩ ndamũcakithania. Ndĩmorie ngwĩtĩra ihĩtia rĩmwe ũrutĩirwo nĩ Biblia-inĩ nĩ mũciari waku. Yeah? Atĩ nĩ ihĩtia nginya nĩ maandĩko-inĩ. Ũigue hujawaambia. You have not heard the word of God with your children. Hiyo utaisoma katika Mathayo 4 mstari wake wa kwanza kuendelea. Wakati Yesu alikuwa anajaribiwa alikuwa akijibu na imeandikwa. Haleluya. Na akasema mũndũ ndangĩtũrio nĩ kiugo nĩ mũgate no taki kiugo kĩmwe kanua-inĩ kao. Ndũgĩkĩre kiugo kĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre-inĩ wa ciana ciaku. Praise be to Jesus. Obedience. Oh, thank you Jesus. Another thing that has imetuma tukose kumwiga Bwana. Utiifu, obedience to God and the word. Obedience to God and the word. Wengi hapa hata Mungu akiwanenea hawawezi ajibika. Haleluya. Wengi hata wakisoma neno na wanajuaga Biblia inasema akimakihagia makusudi. Meka makusudi. Mwathani Yesu arogocwo. Njũrie kĩũria. Ambao wanafanya dhambi kama kuiba, kutoka nje ya ndoa, ijaandikwa kwa Biblia? Imeandikwa? Si anafanyaga akijua?
Na kama haujui umejua sasa. Yeah. Twĩ hamwe. Iki kiu nĩ Ngai agakwĩra tiga na ũrata wa ng'ania. Tiga gũthiĩ kũna. Hallelujah. Wacha hii. Ingine hata tunapatiwa the word of wisdom by God. Lakini wewe una what can you? Hallelujah. Then you say you are emulating Christ. Hallelujah. No. Soma hiyo katika Exodus 19 verse 5. Na nimalize na ya sita kwa sababu ninakimbia kwa sababu muda na masaa yangu naona imeniambia nikome. Ya sita utaisoma katika Romans 13. I love this. Hiyo utaniwekea. Romans, niwekea Romans 13:13 to 14. This I say, stay. You andika, stay without sin and be clothed in Christ. Ukae bila dhambi na ujivike Kristo. That is one way. Oh, hallelujah. Let us behave decently. This is the Bible, not me. As in the daytime. Mũndũ wa Ngai, nĩ ũracemania na mũndũ ũtukũ, ũrĩa ũrĩa ekĩrĩte. Andũ arĩa marutaga wĩra ũtukũ mekagĩra atĩa? Arĩa mathiĩ waganu. Unajua, I like to give the direct. You must walk as daytime. Ithuĩ mũthenya ndũramenya nĩ ũkuoneka nĩ kila mũndũ. Mũthenya no nginya wĩhũge ũrĩa ũkuoneka. Hallelujah. Paulo arera Romans, behave decently as in daytime. Tondũ mũthenya koguo nĩ ũmenyeke to ithuĩ tũrara kuo mũthenya wonagwo nĩ mũndũ wothe biũ, nĩtiguo? Ũmenye nginya ciana icio nĩngũka hau hanyu ĩ na hau kambĩ cumarĩ nĩ haitũ, by the way, ũke ũrie ta ndwarai kwa mũthuri mũhonoku. Ciana icio cikuga atĩa? Mũthuri ũcio mwanake ũcio ekuga atĩa? Are we together? Tondũ nĩ makuonaga. Koguo mĩthiĩre yanyu ĩkĩhane mũthenya. Bwana Yesu atukuzwe. Not in orgies and drunkenness, not in sexual immoral and debauchery, not in dissension and jealousy. Maũndũ maya mothe me kanitha, by the way. Rather, clothe yourself with the Lord Jesus and do not think about how to gratify to the desires of the sinful nature. Na ndiposa nimewaambia, you must stay without sin and be clothed with who? With Christ. Let me mention two people. Two people who emulated Christ. Hii utaenda utajisomea. Iko ni Paulo. Utasoma katika Corinthians, 1 Corinthians 4:16 to 17. Wa pili, Thessalonians, wa Thessaloniki, kanisa la Thessalonike, the Church of Thessalonians. Utaisoma katika 1 Thessalonians 1:2 to 6. Pia Peter and John, Matendo ya Mitume 4:13. Bwana awabariki.